Tupo kwenye wakati ambao watu bado tunaomboleza kuhusu wapendwa wetu. Kuna wazazi ambao bado wanatafuta miili ya vijana wao. Kuna wazazi ambao wanasubiria kupokea vijana wao kutoka gerezani, alafu wao bado wanataka kuwaponza vijana wengine, watoto wa wazazi wengine, huku wanasema wanatupenda. Naomba tuniulize, katika hali ya kawaida mtu anayekupenda atakuwa na kukumbusha jambo linalokuumiza? Wanatoa wapi huu ujasiri wa kuendelea kupost video za kutisha aina ile? Hizo video haziwatishi, zinawafurahisha. Ndio maana wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea kuzishare, wanaendelea. Yani kwenye kile kile kidonda wao ndipo ambako wanatutonesha. Kila kile kidonda kikijaribu kufunika, wao wanabandua gamba. Hawa ndio watu ambao tunaamini wanatupenda. Jambo la nne ambalo nataka tulitafakari, kama ambavyo walikuwa wanaandaa ajenda yao ya maandamano yale ya 29 Oktoba, walikuwa wanakinzana. Kuna ambao walikuwa wanasema maandamano ya amani ambayo ni haki kikatiba, na kuna ambao tunafahamu fika walikuwa wanapost kabisa mtandaoni kuwa watachoma watu moto, watakata watu vidole, wataua watu, watalawiti watu. Na safari hii pia wana ajenda hizo hizo ambazo zinakinzana.